Mimi nimepata bahati na kumshukuru Mheshimiwa Othmani alipotakiwa akazungumze na wastaafu akanambia na wewe mstaafu. Kwa hivyo nimepata bahati ndugu yenu kukaa na Bwana Othmani tukaweza kuwaeleza wale watu wazima wetu walikuwa marais na wakatuelewa. Wametuelewa baada ya miezi 6 ya majadiliano, na kubwa kuliko yote, naendelea kulishika hilo, kuliko yote, kwamba lenye hatima ya nchi hii si la Makame wala Pandu wala Dr. Hussein. Lenye hatima ya nchi hii ni letu sote. Lenye faida ya Zanzibar ndo lenye faida ya kila mmoja wetu. Hivyo tumekuwa tukiwaeleza kwenye kikao kwamba wazee wetu, tutizameni hivi tulivyo sisi. Hatukuja kutafuta vyeo hapa mtugaie riziki. Kilichotuleta hapa kwamba nchi yetu ina matatizo na wenye dhamana ya kutatua matatizo yao ni wewe Amani, ni wewe Sheni, ni wewe Othmani na mie Babu Duni. Maana ndio tulio katika daraja ya juu kwa sasa. Kama hatukufanya sisi, huwa napenda kulisema ile ingawa si nzuri. Mmemuuliza Mheshimiwa Amani, maana siku hizi sahibu wangu mpaka tunataniana. Mheshimiwa Amani, hivyo una hakika mjukuu wako atakuwa rais? Akaniambia chini, Babu Duni matata wewe. Nikamwambia no, mimi na hakika mjukuu wa Babu Duni au Kilembwe hakiwi rais, lakini na hakika na wako sina hakika. Huyo rais atakayekuja wakati mimi sipo, wewe hupo, atamfanya nini mjukuu wako? Hilo ndo tunalo kulihitaji kulirekebisha sasa, ili yeye apate haki, si kwa sababu mjukuu wa Amani, kwa sababu ni Mzanzibari. Kwa hivyo masuala haya yanahitaji kuchukuliwa hatua sasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Othmani na Babu Jussa watakuelezeni utandu na ukoko yale tulioweza kufika mahali mpaka tukaweka saini. Na ndugu zangu, haikuwa rahisi hivyo. Haikuwa rahisi, maana mara nyingine mpaka lugha zikibadilika, ai bwana, unataka tuandike Kitumbatu ndio utuelewe? Lakini mwishowe tumeweza kufika mahali alhamdulillah. Tunategemea mtasikia mengi huko, sikiliza shoto, pitisha kulia. Nilikuwa namwambia Babu Jussa hapa, watu wana moyo, maana shida zilizokuweko huko tunazijua sisi ndugu zake, lakini bado na shida zote hizo maskini wamekuja. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hilo, na ukweli ni kwamba maisha ya binadamu ni kujenga matumaini. Sasa matumaini ni magumu kwa sababu yanataka subira, na katika kitu kigumu hakuna kama subira. Tumetoka mbali wazee, tumetoka mbali kweli kweli, maana mie nimezeeka humu ndani, na ni vizuri kukumbusha kwamba Maalim Seif kapigwa mawe pale Kivunge kwa kuwa kajafuta alivyo. Jamani, kajafutari kwa Mzee Haji Muhamadi ni dhambi. Mpaka leo tukafika steji ya kupata hata serikali ya umoja wa kitaifa, ni safari ndefu. Kwa hivyo na hapa tulipo hamuhitaji kukata tamaa.
Masuala mengi na maneno mutasikia mengi, hasa kwa wale wanaoshika tonge, maana tonge nayo bwana, kuiachia si rahisi. Lakini sisi tunachosema na mote ninamopita kusema, sisi tusitegemee kufaidika na mabadiliko haya. Sisi tunatengeneza hatima ya kizazi kijacho, na kizazi kijacho hakiwezi kupata hatima kama sisi leo hatukukazana tukadai hizo haki.